Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha alkafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Allah muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Mwenyezi Mungu na wakamuokopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye atakayedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nasema kwa ulimi wangu na kubali kwa moyo wangu, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kiliyoko mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Baada ya hayo, ndugu yangu Muislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nausia nafsi yangu pia na wahusieni sote kwa pamoja tushirikiane kunako kumcha Allah tabaraka wa taala na kushikamana na mafundisho yanayotoka ndani ya kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani, na kufata maelekezo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo alhalalu walharam, asili ya halali, chanzo cha halali, na asili ya haramu na chanzo cha haramu. Ikiwa kitu ni halali, aliyekihalalisha ni nani na kimetoka kwa nani? Na kama kitu ni haramu, kitu ni kibaya, unakatazwa, lazima kitu hiki kitazamwe, anayekikataza ni nani na kimetoka kwa nani? Kwa hivyo asili ya Muislamu anapoambiwa halali, lazima moja kwa moja ajue halali hii aliyeihalalisha ni nani na aliyeileta ni nani. Mwanadamu hafi kuambiwa halali akatumia. Muislamu haambiwi kwamba kitu ni halali akaenda moja kwa moja anatazama aliyemhalalishia nani na aliyesema ni nani, na pia haramu ni hivyo hivyo. Mwanadamu haambiwi, mwanadamu Muislamu haambiwi kwamba hiki kitu ni makosa, kitu hiki ni haramu, akakubali tu moja kwa moja bila kutazama na kutafakari na kuangalia aliyesema ni nani na amesema kwa malengo gani na amesema kwa faida gani. Kwa sababu ndugu yangu, alhalal ma halalahu Allah walharam ma haramahu Allah. Asili ya halali ni kile alichokihalalisha Allah. Mwanadamu hana uwezo wa kuhalalisha, mwanadamu hana uwezo wa kuhalalisha kitu. Aliyekuwa na uwezo wa kuhalalisha ni Allah tabaraka wa taala, na kitu anapokihalalisha Anakihalalisha kwa uzuri wake na faida zake. Na haram ni kile ambacho Allah alichokiharamisha yeye mwenyewe, na Allah haharamishi jambo isipokuwa lina madhara, isipokuwa lina mabaya, isipokuwa lina matatizo. Kwa hivyo jambo la kuhalalisha na kuharamisha asili yake na linaishia kwa Allah tabaraka wa taala, linatoka kwa Allah na linaishia kwa Allah. Asili ya mwanadamu yeye ni kufata matakwa ya Allah. Allah amehalalisha, tuhalalishe. Allah ameharamisha, tuharamishe. Haya ndiyo majukumu yetu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hotuba yetu ya leo tutakaa na mafundisho ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nitakuomba ndugu yangu Muislamu, twende taratibu na twende pamoja ili tumsome Mtume na Mtume atusomeshe. An Abi Abdullah Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu qala, hadithi mwanzo wa mazungumzo yetu ni yale yaliyopokelewa na Abi Abdullah Nu'man mtoto wa Bashir. Huyu ni sahaba wa Mtume, anasema hivi: sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilibahatika kumsikia Mtume kwa sikio langu. Mtume anasema namuona, macho yangu yanamuona, masikio yangu yanamsikia. Kuna maneno yanayekuja qala rasulu, amesema Mtume. Inawezekana kwamba huyu anayesema na yeye ameambiwa, lakini maneno yanayekuja nimemsikia, haya yanakuwa macho kwa macho, moja kwa moja. Kwa hivyo Nu'man ibn Bashir anatufahamisha kwamba yeye mwenyewe alimsikia Mtume kwa masikio yake na macho yake yako yanamuona Mtume anasema, alhalalu bayyin walharamu bayyin, halali iko wazi kabisa, halali iko wazi kabisa, na halali ni ile aliyoihalalisha Allah, iko wazi, na haramu iko wazi. Kwa hivyo mwanadamu mwenyewe ana uwezo wa kuhalalisha kilichokuwa haramu kwa kutaka kwake, na ana uwezo wa kuharamisha kilichokuwa halali kwa kutaka kwake. Lakini halali iko wazi na haramu iko wazi, kizuri kiko wazi na kibaya kiko wazi, na mazuri yote mwanadamu anayoyaona na anayoyafanya yako wazi na anayaelewa, na mabaya yote mwanadamu anayoyatenda yako wazi, anayaelewa. Hakuna lolote ambalo mwanadamu analolifanya hapa chini ya mbingu akose kujua kwamba ni baya. Mfano, kuzini, zina ni haramu. Nani anayezini hajui kwamba zina ni mbaya? Nani anayezini asiyojua kwamba zina ni mbaya? Lakini watu wanaamua dhulma, kudhulumu. Nani asiyojua kwamba dhulma ni mbaya? Lakini watu wanaamua kuua. Nani asiyojua kwamba kuua ni vibaya? Lakini watu wanaamua wanaua. Kumkandamiza mwenzio. Nani asiyojua kwamba kukandamizana ni mabaya, ni vibaya? Lakini watu hawakandamizani, watu hawafanyiani mabaya. Watu wanayafanya mabaya, wanajua kwamba ni mabaya, kwa ukaidi wao na jeuri yao na kiburi chao wanaamua kufanya, lakini wanajua kwamba hii ni haramu, Mungu ametukataza. Na watu wanaacha halali, sio kwamba hawajui, wanajua.
Nani asiyojua kwamba kusali ni halali? Lakini mwanadamu anaamua tu anaacha. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema halali iko wazi na inatambulikana asili yake na mwenye kuisema. Asili ya halali ni kutoka kwa Allah na aliyehalalisha ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Na haramu iko wazi. Asili ya haramu ni ile iliyotoka kwa Allah. Haramu anayeharamisha ni Allah, iko wazi. Kisha Mtume akawaambia maswahaba, wa inna likulli malikin hima. Mtume akawaambia maswahaba, nachotaka kuwafahamisheni hiki, kila mfalme ana mipaka yake, kila mfalme ana mipaka yake, kila nchi na mipaka yake, kila mtawala na mipaka yake. Mtawala anayetawala Burundi, Burundi na mwanzo wake na mwisho wake. Unapotaka shari, ruka ule mpaka. Anayetawala Tanzania, Tanzania ina mpaka wake, ina mwanzo wake na mwisho wake. Anayetawala Kongo, Kongo ina mwanzo wake na mwisho wake. Unapotaka shari, kavuke mpaka. Leo mfano uko wazi, serikali na mipaka ya nyumba zake. Tuliporuka mipaka, yaliyetukuta mnayaona. Walioruka mipaka ya serikali wakaruka zile borne walizowekewa wao, wakaruka wakaenda wakajenga sehemu isiyowahusu. Leo matatizo yenye yako hamyaoni? Ikiwa hii ndiyo serikali, wasemaje Allah tabaraka wa taala? Ala, Mtume akawaambia maswahaba, fahamuni, wa inna hima Allah maharimuhu, mipaka ya Allah, mipaka aliyoiweka Allah ni yale mambo aliyoyaharamisha. Nenda kawaulize, soma Qur'ani, waliporuka mipaka ya Allah walifanywa nini? Na sisi ndugu yangu Muislamu tujue kwamba mipaka ya Allah ni maharamisho yake, yale ambayo Mungu aliyoyaharamisha. Kama unataka balaa yaruke. Mungu amekataza zina, nenda ukazini, matokeo utayaona. Mungu ameharamisha riba, nenda benki ukachukue pesa, yatakayotokea utayaona. Mungu amekataza dhulma, kachukue dhulma uweke ndani ya mali yako, yatakayotokea utayaona. Kwa hivyo lolote lile aliyolikataza Allah, unapoliruka unakuwa huko unamchokonoa Allah. Kwa hivyo mipaka ya Allah ni yale maharamisho aliyoyaharamisha. Kisha Mtume akawaambia, ala, fahamuni enyi wanadamu, wa inna fil jasadi mudgha, ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu kuna kinyamanyama ambacho kiko ndani ya mwili wa mwanadamu. Idha salahat, kinyamanyama hicho kinaposafika kikawa safi kikawa kizuri, salaha aljasadu kullu, kiwiliwili chote kinakuwa kizuri. Wa idha fasadat, na kiwiliwili hicho kinapochafuka, kinyamanyama hicho kinapochafuka na kikawa kibaya, fasada aljasada kullu, basi kiwiliwili chote cha mwanadamu kinachafuka na kinakuwa kibaya. Ala, kiwiliwili hicho mnakielewa? Kinyamanyama hicho mnakielewa? Wahiya alqalbu, Mtume akasema ni roho, au lugha tumekwisha zoea, moyo. Kwa hivyo thamani ya mwanadamu iko ndani ya roho.
Thamani ya mwanadamu iko ndani ya moyo. Moyo ukiwa mzuri, mwanadamu atakuwa mzuri. Moyo ukiwa mbaya, mwanadamu atakuwa mbaya. Ajipambe iwezekanavyo, atakuwa mbaya tu. Wayaqulu rasul fi hadithin akhar, Mtume anasema katika mafunzo mengine, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Allah tabaraka wa taala, la yanzuru ila ajsamikum, Allah hatazami viungo mlivyokuwa navyo, Allah hatazami viwiliwili vyenu, wala ila suwarikum, wala Allah hatazami sura mlizokuwa nazo, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah anachokitazama, anatazama nyoyo zenu, anatazama roho yenu. Yale mnayoyaweka ndani ya roho ndiyo yale ambayo Allah anayoyatazama na matendo ambayo mnayoyatenda. Kwa hivyo Muislamu, usijidanganye ukazani kwamba Allah hakuoni. Kibinadamu ukavaa ngozi ya kondoo, ndani ya roho ukawa mbwa mwitu. Leo wanadamu tunajisafisha nje, tunasahau roho. Roho inapochafuka, roho inapokuwa mbaya, roho inapokuwa na mazingira, basi elewa kwamba mwanadamu yote anachafuka na anakuwa kitu kibaya. Roho ikinyooka na ikawa katika mstari, kila kitu kinakuwa ni kizuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe, mwenye kurehemu. Ikiwa mwanadamu ataishi hapa duniani, ikiwa mwanadamu ataishi hapa duniani, moyo wake ukashindwa kuelewa halali, moyo wake ukashindwa kuelewa haramu, moyo wake ukashindwa kuelewa mazuri, moyo wake ukashindwa kuelewa mabaya, basi mtu huyu anakuwa amekufa. Ikiwa kwamba mtu ataishi duniani akawa na moyo usiojua Mungu amesema, Mtume amesema, mazuri ni ya wapi na mabaya ni ya wapi, mtu huyu japo ataishi duniani atakuwa amekufa moyo. Moyo uliokuwa hai ni ule moyo ambao japo utakutaishi kwa mazingira ya aina yoyote, ukaishi unajua Mungu amesema, Mtume amesema, Mungu amekataza, Mtume amekataza, haya ni halali na haya ni haramu, moyo ukaishi unayatambua, basi huyu hata kama atakuwa na aina gani ya maisha, yeye atakuwa yuko hai. Uhai wa mwanadamu ni moyo kuwa hai. Kiwiliwili cha mwanadamu ni kuwa hai. Tumeelewana ndugu zangu? Uhai wa kiwiliwili ni pindi roho ya mwanadamu itakuwa hai. Na ili roho iwe hai ni pindi mwanadamu ataishi anajua halali na haramu. Ni pindi mwanadamu ataishi anajua kizuri na kibaya. Ni pindi mwanadamu ataishi anamjua Mola wake na mtume wake. Kipindi hicho moyo wa mwanadamu utakuwa hai. Lakini kama mwanadamu ataishi awe na mapato ya aina gani, awe na vyeo vya aina gani, awe na mazuri ya aina gani, asiwi na uwezo Wa kujua Mungu amesema, asiwi na uwezo wa kujua Mtume amesema, asiwi na uwezo wa kujua halali wala haramu, yeye akavichanganya vyote kwa pamoja, basi mtu huyu japokuwa anaishi ajue kwamba huyu ni mfu aliyokuwa hai. Mfano, leo kuna mtu anaishi, halali kwake hajui, haramu kwake hajui, yeye kila kitu twende tu, kiwe kizuri kiwe kibaya, twende tu. Kuna watu wako hivyo, tena Waislamu. Leo kuna mtu anaishi hajui baba, hajui mama, hajui mkubwa, hajui mdogo, hajui heshima, yeye anaishi tu. Huyu ni mtu gani? Huyu ni mfano wa maiti iliyokuwa hai, moyo umekwisha kufa, kwa sababu asili ya halali na haramu inakaa moyoni. Kwa hivyo mtu akishindwa kujua halali na haramu, mtu akishindwa kujua mkubwa au mdogo, mtu akishindwa kujua kizuri wala kibaya, mtu akishindwa kujua heshima, basi mtu huyo aelewe kwamba yeye ni mfu aliyokuwa hai. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala, na usia nafsi yangu na pia na wahusieni mara kwa mara tumche Allah tabaraka wa taala. Tujaribu kuhuisha nafsi zetu, roho zetu, nyoyo zetu kunako kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake na kujua halali na haramu. Kwa kumalizia khutba yetu, ndugu yangu Muislamu, halali ni kile ambacho Mungu alichokihalalisha. Haramu ni kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokiharamisha. Mwanadamu hana uwezo wa kuhalalisha au akaharamisha. Mfano huu nielewe vizuri, msisemi kinyume, msielewi kinyume. Natoa mfano, naweza nikatoa mfano wa kuoa. Kuoa kwetu sisi Waislamu ni moja katika ibada. Muislamu kuoa kwake ni ibada, asiyokuwa Muislamu kuoa kwake ni ada. Ana khiari ya oe, ana khiari ya kuacha. Lakini sisi Waislamu kuoa ni ibada. Ndiyo maana katika kuoa kwetu utaona kwamba sio kila mtu anaruhusiwa kuoa. Ili uoe utimize masharti, kwa sababu ibada yoyote inakuwa ni ibada inapotimizwa masharti, inapokuwa na masharti na ikatimiza nguzo zake. Na ndiyo maana ndoa ina masharti na ina nguzo. Ndoa sio kitu cha holela, na sio kila mwanaume anaoa. Anaoa yule ambaye ameeneza masharti. Yule ambaye hajaeneza masharti haowi. Kwa hivyo yule ambaye kaeneza masharti ya kuoa, huyu ni halali kwake aowe. Ikiwa Mungu amemhalalishia yeye kuoa, hakuna mwanadamu ambaye ana uwezo wa kumharamishia. Na katika wanaume wako matabaka. Mungu ametuumba tofauti. Tunavyotofautiana sura ndivyo tunavyotofautiana hata uwezo. Tunavyotofautiana unene, urefu, udogo, hata nguvu za kiwiliwili, ndivyo tunavyotofautiana. Kuna wale ambao hawana uwezo kabisa wa kuishi hata na mwanamke mmoja, lakini wanaume. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewapatia mtihani, nguvu zao zinaambatana na mwanamke mmoja au Dini nawaambia wasiowi mwanamke zaidi ya umoja, yule ambaye asiyokuwa na nguvu, yule ambaye kapewa mtihani, masharti yake hayawezi, hana uwezo wa kumkabili mwanamke. Dini nasema huyu ni haramu kuoa, kwa sababu moja katika masharti ya kuoa uwe na nguvu za kuweza kukutana na huyo mwanamke. Sasa nguvu huna, na huyu hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kumhalalishia, kwa sababu Mungu amekwisha mharamishia, kwa kuwa yeye ndiye kamuumba na yeye ndiye anayemjua. Kuna mwanaume ambaye yeye ana uwezo, uwezo wake ni wa kuishi na mwanamke umoja, ndiyo nguvu zake zinaishia hapo hapo. Huyu dini imemhalalishia aishi na mke umoja tu, asiowi mke wa pili. Na kuna mwingine ambaye nguvu zake yeye hazimruhusu kuwa na mke umoja. Akiishi na mke umoja ni kama mateso ya kumtesa ule mwanamke. Ndugu yangu Muislamu, hebu jitizameni, sisi wote tuko hapa tunalingana vilo? Hebu tujitazame sisi wote tunalingana unene? Hebu tujitazame sisi wote tunalingana urefu na ufupi? Hamuoni kwamba tunazidiana? Hata katika nguvu za tendo la ndoa tunazidiana pia. Kuna mwanaume ambaye anataka usiku mmoja akutane na mke wake mara mbili mara tatu. Ndiyo umbile lenye yeye yuko nalo, ndiyo umbile alilopewa. Kwa hivyo dini namruhusu huyu awe na mke zaidi ya umoja, akutane na huyu, matamanio yakiongezeka yende kwa mwingine, huyu apumzike. Huyu kahalalishiwa kuwa na mke zaidi ya umoja. Kwa hivyo hakuna mwanadamu yoyote duniani ana uwezo wa kumharamishia huyu mtu, na yule atakayethubutu kumharamishia basi analeta gharaka duniani, kwa sababu ni maumbile ya mwili na hauwezi ukayaziwia. Nani aliyeziwia maumbile? Waislamu, kuna mambo mawili lazima myatambue. Kuna tabia na maumbile. Tabia inaigwa, maumbile ni vitu vyenye vimo ndani ya mwili. Kuna mtu ambaye maumbile yake sio ya kuishi na mke mmoja. Kuna mtu maumbile yake ni vitu vyenye viko ndani ya damu, ni vitu vyenye viko ndani ya mwili wake, ni nguvu zake alizopewa na Allah. Kama jinsi unaona tunaishi hapa, mmoja anazaliwa na kuwa tajiri, mwingine anazaliwa maisha ya kiwastani, mwingine anazaliwa na kuwa maskini. Na nguvu za kiume ndivyo zilivyo. Kuna mtu anazaliwa ni maskini wa nguvu za kiume, kuna mtu anazaliwa ana nguvu za kiwastani, kuna mtu anazaliwa ni tajiri wa nguvu za kiume. Jambazi la mtu linajitisha miraba mitatu minne, sio kila mtu. Ndiyo maana suala la kuwa na mke zaidi ya umoja ni ruhusa Mungu ameitoa ndani ya Qur'ani kwa watu teule. Sasa kwa hiyo ruhusa hii hakuna kiumbe yoyote ana uwezo ya kuiziwia. Tukiiziwia tunaharibu, na yatakayotokea yatakuwa mabaya sana zaidi. Uchafuzi utakuwa mwingi, mabaya yatakuwa mengi. Maumbile ya mwanaume yako tofauti na maumbile ya mwanamke. Kuna mwanaume ambaye maumbile yake siyo ya kujikaza, amalize wiki hajakutana na mwanamke, amalize mwezi hajakutana na mwanamke. Sasa huyu maumbile yake yanamlazimu yeye. Sasa ana mke ambaye kajifungua, ana mke ambaye kafanyiwa operation. Sasa jameni, lazima tuelewe, huyu kumziwia zina ni kumruhusu aowe. Sasa wewe kama utaleta sheria watu wote wakae na mke mmoja, pasiwe atakayekuwa na mke wa pili, na yoyote atakayekuwa na mke wa pili atakamatiwa hatua kali. Hawa wanaume wote waliokuwa na nguvu zaidi ya wake zao wakafanye nini?
Hauoni kwamba unataka kufungua mlango wa zina? Kwa nini Mwenyezi Mungu amehalalisha? Mwenyezi Mungu amehalalisha kwa sababu anawaelewa wanaume, ni viumbe wake, yeye ndiye aliyewaumba na alivyoviweka ndani ya mwili wa wanaume yeye anavijua. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika maisha ya ndoa, ndoa ni ibada, tena haichezewi. Kuna maisha ambayo mwanaume hawezi akaishi akawa na amani kama hana wake wawili, na kuna mwingine akioa wake wawili ndio anadidimia kabisa. Kuna mwingine akioa wake wawili ananawiri, anatakata, ananenepa. Mwingine akioa na wake wawili anakonda na kuwa na nini, mpaka unamtazama mtu ndefu moja na kuwa ndefu nyingine fupi, nini nini nini, matatizo. Kwa sababu ya nini? Huyu kafata kumbo, sheria zimruhusu. Sasa kwa hiyo mfano huu nimeuleta ili Waislamu tutambue haya, wale waliokaa chini, na wewe nitawapa mifano ya nchi nne ambazo zilikaa chini zikaona kweli inafaa mwanaume awe na mke zaidi ya umoja kwa yule ambaye anayeweza. Leo Kenya ndani ya katiba wanaruhusu mwanaume yoyote awe na mke zaidi ya umoja, kwa sababu wanadini waliwaelewesha. Tanzania mwanaume anaruhusiwa awe na mke zaidi ya umoja, sababu wanadini waliwaelewesha. Uganda hivi sasa katiba ya Uganda inaruhusu mwanaume awe na mke zaidi ya umoja, kwa sababu wanadini wamewaelewesha. Rwanda hivi sasa katiba ya Rwanda inaruhusu mwanaume awe na mke zaidi ya umoja. Kwa sababu gani? Wanadini waliwaelewesha. Kongo leo, Kongo, acha kwanza Kongo tu, acha tu kwenye katiba yenyewe, utamaduni wa Kongo haumruhusu mwanaume kuwa na mke mmoja. Leo na katiba na sheria. Sasa ndugu yangu Muislamu, inabidi na sisi hapa kwetu wanadini watoe usingizi ndani ya macho na wawe wa kweli, wahakikishe kusema ukweli na wasimamie ukweli. Hakuna mwanaume ambaye alipewa majaribio ya nguvu za kiume akawa na uwezo wa kuwa na mke zaidi ya umoja, hawezi akaishi na mke mmoja. Zaidi ya hapo machafuzi. Kwetu sisi kuwa na mke zaidi ya umoja ni ibada, siyo ada, siyo mapendekezo, siyo maombi. Kwetu ni sheria, ili jambo watu walielewe. Na ndio maana hata katika mitume ukitazama utaona hivyo. Ibrahimu alikuwa na wake zaidi ya umoja, Yakubu alikuwa na wanawake zaidi ya umoja. Nani mwingine? Muhammadun alikuwa na wanawake zaidi ya umoja. Wote hao walikuwa ni wanaume. Sasa leo pakitokea mtu akataka kusimamisha sheria hii, anafungua ugomvi yeye na Allah. Huwezi ukampangia sheria mwanadamu ambaye haukumuumba, ndani ya umbile lake haujui pambo kitu gani. Ni mfano katika kula, huwezi ukampangia mtu kula. Wewe kama unataka kumpa mtu chakula, mpe yale sawa na nguvu zake. Wewe nguvu zako hazikuruhusu. Kuna mtu kuku mzima ni mswaki, kijana kikaa vizuri, kuku nzima anamtafuna yeye mwenyewe anaumaliza. Mwingine paja la kuku halimalizi, mwingine miguu miwili hapo ameua. Sote unaona sura zetu zinafanana, hatuli. Si tunashindikiza watu wenye kula. Mwanaume wa sawasawa kusiku anakula mara nne, anakunywa chai usubuhi, tena anakula anatosheka. Saa 4 anapata tena mizigo kidogo, anaweka weka matunda matunda. Saa 6 anavua shati kabisa, baada ya swala anaweka mizigo. Unaona huyu ndio mwanaume. Sasa huyu nataka awe na wake wangapi?
Huyu nataka awe na wake wangapi? Sasa bwana, kuna mambo mengine ni umbile. Mambo ya umbile, usende ukawatese watu, utawamaliza wote. Ni mfano ukamate hatua, mbwa zote tunataka zisiongezi kukojoa zinakaa, ziwe zinakojoa zinasimama, mtapata mbwa ngapi? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kitu nachotaka kufahamisha, halali anayehalalisha ni Allah na haramu anayeharamisha ni Allah. Mwanadamu hauna jambo lolote la kusimamia halali wala haramu kunako maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa na Allah, acha wekewe sheria na Allah. Wewe fuata sheria za Allah tu, panga mikakati mizuri, oa kisheria. Sisi dini yetu inasema oa kisheria, na sheria zetu mnazijua Waislamu. Wawili watatu mnaoa, mkitaka matatizo mtaenda kukutana na matatizo. Lakini sisi Waislamu dini yetu inaturuhusu tuoe kuanzia mke mmoja, mwenye kuweza wawili, mwenye kuweza watatu, mwenye kuweza wanne. Na aya hii haitofutika ndani ya Qur'ani, itatumika mpaka kiyama, na hakuna atakayeisimamisha aya hii. Na yoyote atakayeungana na kusimamisha aya hii, basi aelewe huyu ni kafiri katika makafiri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu.